Jeshi la Israeli limesema tangu kuanza kwa vita dhidi ya wanamgambo Hamas kutoka Palestina baada ya uvamizi wa Oktoba 7 mwaka jana, wanajeshi wake 600 wameuawa. Idadi hiyo inafuatia kifo cha Nadav Cohen mwenye umri wa miaka 20 aliyeuawa mwisho wa wiki hii huko ukanda wa Gaza. Mashirika ya habari AFP na Al Jazeera yameripoti. Hayo yanajiri zikiwa zimetimia siku 178 tangu kuanza kwa mapigano hayo yaliyosababisha vifo zaidi ya 32,000 kwa upande wa Palestina na majeruhi kadhaa, huku Israeli ikidai kuwa wameuawa zaidi ya wapiganaji 10,000. Wakati huo huo, inaelezwa kwamba jeshi la Israel limejiondoa katika hospitali Al-Shifa iliyopo huko Gaza baada ya kuivamia tangu Machi 18. Shirika la Afya Duniani WHO linasema wagonjwa 21 wamefariki dunia tangu Israeli ilipoanza kuzingira kituo hicho. Hata hivyo, mashambulizi angani yameikumba tena Gaza, huku mazungumzo kuhusu mapatano yakitarajiwa kuanza tena mjini Cairo kwa mujibu wa televisheni ya Misri. Lakini si Israeli wala Hamasi walioonyesha matumaini. Katika hatua nyingine, ili kusaidia kupunguza mateso ya watu zaidi ya milioni 2.4 wa Gaza, meli ya misaada inaenda kutoa misaada ikitoka kisiwa cha Kupro kwenye bahari ya Mediterania ikiwa na tani 400 za chakula. Bado vita huko Gaza, moto unaendelea kuwashwa.